Tano tena. Wewe mbona unanikera?
Bana, mzee wa Saluti amekuja kukukera bwana. Mzee wa Saluti amekuja kukukera.
Alikuwa ananisumbua hii game, anipi raha. Yani leo tutawafunga, yani
Una rekodi.
Mzee Saluti ananikwaza.
alikuwa ananikera.
Mzee wa Saluti, mzee wa Saluti ngoja kwanza.
Nikasema hivi, nilipomuona mbali nikasema yes.
Mzee wa Saluti, kwanza samahani kwa faida ya Watanzania, huyo ambaye tunazungumza naye hapa na umekuja kumwona bosi wetu ni nani?
Huyu anaitwa Bi Zahra Michuzi, ni mkazi wa, yani kazaliwa hapa hapa. Kwa hiyo hapa ni kwao kabisa.
Cheo chake sasa.
Cheo chake sasa hivi ni mkurugenzi wa huko Meatu.
Wilaya ndio.
Majukumu mapya hapa. Alitoka Geita akaingia Ifakara, sasa hivi yuko Meatu. Lakini ni mtu ambaye anaipenda michezo. Mimi in short napenda sana viongozi ambao wanapenda michezo kama Dr. Samia Suluhu Hassan na wafanyakazi kama hawa hapa wanapenda michezo. Ndio maana napenda sana jinsi anavyopenda michezo, hasa anaipenda timu yake ya hapa.
Mkoani Tabora.
Inapocheza tu Tabora popote, akiwa hana majukumu mengi anakuja kuisupport.
Simama kuu.
Na alikuwa ananisumbua sana, ananiambia leo lazima tuwafunge leo.
Shusha chini kaka.
Nikasema leo siwezi nikamwacha. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema atapofanya interview popote na mimi naingia. Akifanya interview popote naingia. Kwa hiyo pole sana madam.
Yaani unazidi kunikera. Kwa kweli wana Simba hongereni, mmeonyesha mchezo mzuri, na sisi watu wa Tabora, Tabora United kwa ujumla tuna nafasi ya kuona kwamba namna gani kujifunza kupitia makosa tuliyoyafanya.
Mtu amekula chuma tatu. Kashenyenzwa tatu.
Lakini hongereni sana wana Simba, lakini unajua tumetereza, hatujaanguka.
Mume wa Yanga.
Kwa hiyo tunaenda kujipanga upya kama Tabora United na kuhakikisha kwamba wanaokuja tunalipiza kisasi.
Mume wa Yanga kashenyenzwa tatu. Mume wa Yanga.
Ila wana Simba hongereni, mchezo mzuri, lakini timu zetu zilikuwa nzuri sana.
Dada. Dada, mimi niko live.
Of course.
Sasa mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa Meatu umezungumza, wamekutazama.
Na
Mimi nikupe uzungumze neno moja tu la mwisho, alafu sasa uniache na mzee wa Saluti.
aha, mimi neno la mwisho kwamba Tabora ni nyumbani, hata kama atafungwa tena nyumbani lazima tusupport. Nyumbani nyumbani, jamani, mkataa kwao ni mtumwa. Uongo?
Ila huyu nahisi anaweza kahamia huku Tabora.
Nyumbani ni nyumbani. Mimi naondoka.
Haya, mzee wa Saluti, kwanza hongera kwa matokeo.
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumejaribu kuwalipia watu walioonewa. Yaani kuna timu ilionewa na kuna hii Tabora imeturingishia utamu akati tuna ugwadu.
Saluti kwa pointi tatu. Kaka, saluti tunaomba utulie. Jamani, tunaomba mtulie ndugu zangu.
Kwa hiyo naweza nikasema mchezo ulikuwa mzuri.
Tulivu, tulivu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Yes.
Kaka, naomba dakika moja tu. Sawa. Tuendelee mzee Saluti, tuko live.
Yeah, kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo mzuri wenye tension kubwa, unaona. Kwa hiyo michezo ambayo ya aina hii ya tension kubwa lazima uende kwa umesema lazima uende kwa nini?
Hapa hapa.
Kwa step fulani hivi. Kwa hiyo hawa Tabora sio timu ya kubeza.
Rudi nyuma kidogo.
Sio timu ya kubeza kwa sababu gani? Ilikuwa tayari imesha wafunga zile timu ambazo zinajiita heavyweight. Lakini kwa sasa hivi walizoea, ndio maana tulisema kwamba
Jamani, naomba mtulie jamani, naombeni
tulisema kwamba walizoea wakaturingishia utamu, lakini wamesahau kwamba Simba Sports Club tulikuwa tuna ugwadu, lakini bado tunatengeneza timu.
Una rekodi?
Yaani hilo yes.
Ngoja kwanza. Yaani mimi nataka uzungumze kwa niaba ya mashabiki wa mpira, na mimi nakufahamu ni mmoja kati ya watu ambao unasifiwa sana kwenye comment namna unavyozungumza.
Yes.
Ni kweli mnajenga timu au mazonge mazonge?
Of course. Hapana, bado tunajenga timu kwa sababu nikwambie, huu ni mfano mfupi na ukupa. Wakati wa vita ya pili ya dunia, effect yake kuna kitu kilikuwa kinaitwa Great Economic Depression.
Shika mara moja.
Baada ya Great Economic Depression, ikaja kitu fulani walikuwa wanakiita wanasema trade cycle. Ile trade cycle ni kuandaa jambo fulani ili watu warudi kwenye kiuchumi. Na ile trade cycle ilikuwa ina phase nne. Ilikuwa ina boom, ilikuwa ina recovery, ilikuwa ina boom, ina slump, ina depression, alafu ina recovery. Kwa hiyo Simba Sports Club wakati huo tulikuwa kwenye boom, tukawa tunaenda tunafanya nini? Tunashuka. Lakini sasa hivi bado hatujarudi kwenye boom, lakini tunafanya nini?
Shika mic. Shika mic.
Tunasema tunajenga timu. Ndio maana tunakwambia tuna recover. Kwa hiyo ninaweza kukwambia kwamba kwa mchezo huu naweza nikasema niwashukuru wapenzi, washabiki na wanachama kwa kuwa kitu kimoja. Ila kuna kitu kingine kimenifurahisha. Sasa hivi kuna mtu mmoja anaitwa Azim Dewji, naye tunamuona anazunguka kila Simba inapokuwepo. Azim Dewji anapozunguka na Simba kila Simba inapokuwepo kwetu inaleta Faraja kwamba tunaona timu yetu, lakini tunaona
Kwani hiyo unarekodi dakika zinakuonyesha?
viongozi wale pale. Kwa hiyo wanasema kwamba wenye Simba yao sasa hivi ni ubaya ubwela, lakini katika huo ubaya ubwela tunawakumbusha bado tunajenga timu.
Bwana, mimi ngoja nikuulize.
Yes.
Jana kuna watu walivyoshinda mchezo wao wakakaa kileleni pale.
Kuna mfumo mmoja wa WhatsApp unaitwa disappearing message. Hiyo disappearing kama nimekutumia, yani kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa disappearing message.
Hebu uizungumze vizuri ukirudia hapo.
Hiyo disappearing kwamba kama nimekutumia message afu namba yako nikaweka pale disappearing in 24 hours. Inapofika masaa 24 yenyewe tu ina disappear. Kwa hiyo jana kuna mtu alikaa pale kwa muda, yani kama message ya disappearing, yani ni sha, sasa hivi tayari mambo yameshaisha. Kwa hiyo niwaambie kwamba tutakwenda hivi hivi, lakini bado tunakubaliana tunajenga timu. Yes, tuna nani, lakini tunajenga timu. Kwa hiyo watu wapenzi, washabiki na wanachama wasiwe na wasiwasi. Timu yao inajengwa, lakini ndio hivyo hivyo taratibu taratibu. Lakini nimefurahi sana Elie Mpanzu Kibisawala. Yani yule Elie Mpanzu ni sawasawa na Msonda 12.
Tafadhali rudi nyuma kidogo.
Yani Msonda 12 ndio Elie Mpanzu mmoja, kwa sababu ulikuwa unaona yani Elie Mpanzu Kibisawala hafungi.
Rudi hapo.
Sisi wala hatutaki afunge, ila sisi tunataka ile transition to attack kutoka katikati kwenda mbele, ndio tunahitaji ile end product yake. Kwa hiyo na tumeiona end product yake, bado anaendelea kutupa, na watu wasiwe na wasiwasi, wanywe mtori, nyama ziko kwa chini. Yes.
Sawa. Bana mzee wa Saluti, mimi nakupa dakika 3 za mwisho kutokana na mambo mengi, lakini tunakwenda Manyara, tuna nafasi kwenda kuzungumza. Watanzania wanakutazama ni maelfu sasa.
Yes.
Zungumza kwa niaba ya wanasimba sasa, kwa niaba ya wanasimba baada ya mnaongoza ligi kwa pointi ngapi?
Kwamba kwa niaba kwa vile vile, yani vile vile tunaongoza nani, sasa hivi tuna 43, mwenzetu ana 40, ana 42.
Kwa pointi
Kwa hiyo ni pointi moja. Hiyo pointi moja ni pointi kubwa mno. Kama unajua kabisa pointi moja kama sio kubwa, vuta fikra kipindi wanacheza Manchester United na Manchester City, kipindi wanagombea fainali, wakati helikopta inapita juu, kombe linaenda huku linaenda huku, ndio utajua sasa, utajua kwamba pointi moja ni ya namna gani. Kwa hiyo pointi moja ni kubwa, lakini inshallah biidhnillah tunaweza tukasafiri leo.
Kaka, samahani usipite mbele.
Kuna wengine watasafiri leo, wengine watasafiri kesho, wataenda Manyara, na mimi binafsi nitakuwepo katika msafara huo wa kwenda Manyara kusapoti timu yetu, kwa sababu haya ndo maisha ambayo tuliyoyachagua. Wazalamu wanasema denga denga baho kumwando kuna uvele, yani utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Kwa hiyo maisha nimeyachagua mwenyewe ya pale popote Simba inapokuwepo na mimi na kuwepo na sapoti nyingi kwa washabiki wanachama wanatupa. Kwa hiyo kikubwa washabiki na wanachama waendelee kuipa sapoti timu yao, kwamba bado tunatengeneza timu. Mpaka sasa hivi tuna kama asilimia 47 hivi bado, yani hata nusu bado. Kwa hiyo bado tunatengeneza timu, ndugu yangu.
Sawa. Bana, tuko live, bado tuko live na tunaendelea kuzungumza. Ngoja tuzungumze na Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama lakini ni shabiki wa Simba. Kwanza mimi nikupe pole, maana yake umepoteza mchezo. Ndo kauli sahihi, nikupe pole.
Hapana, naomba unipongeze kwa sababu umeona timu ilivyopambana, lakini tunasikitika kwamba kulikuwa na namna ambavyo mchezeshaji wa kati alikuwa anafanya, mwamuzi wa kati alikuwa na jambo lake.
Kwa maana ya mwamuzi.
Kwa hiyo tunashukuru pamoja na madudu aliyofanya, lakini tumeonyesha uwezo wetu mzuri pia. Bado Tabora tuna timu nzuri na tunaahidi atakayekuja basi tutalipiza kisasi.
Nilikuwa nakutazama jukwaani pale, unaonekana umeumizwa kiasi kikubwa.
Aise, kwa kweli nimeumia sana, timu ya nyumbani, sehemu ulikozaliwa, unaisapoti. Sasa kwa nini tupoteze nyumbani? Lakini ni namna bora kuona makosa yale, kuweza kuyatumia na kujipanga vizuri ili makosa yale yasiweze kujirejea tena.
Sasa bahati nzuri unatazama live, mimi nakufahamu, lakini wapo Watanzania wengi maelfu ambao wanakutazama sasa uko live wanakutazama hawajui. Mimi naomba kwa heshima ya Watanzania ambao wanakutazama maelfu, wewe tu ujitambulishe.
Aha, mimi naitwa Zahara Michuzi, Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Meatu, nilihamishiwa Meatu tarehe 24 na Mheshimiwa Rais mwezi wa kwanza nikitokea Ifakara mjini, lakini kabla Ifakara mjini nilikuwa Geita mjini. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru napata uzoefu kupitia maeneo haya yanayopita ili nije kuwa bora zaidi ya jana yangu.
Unafanya kazi nzuri sana.
Bila shaka mama lazima aheshimishwe, na sisi alotuamini lazima tumuoneshe hajafanya makosa kututeua.
Kwa hiki ambacho unaona sasa miongoni mwako, mimi nakufuatilia, unatajwa kama moja kati ya watendaji bora sana vijana, lakini iwe kwako na kuongezea nguvu kiasi gani?
Kwa kweli inanifanya nijione kuwa nina deni, nisije nikaharibu dhamana hii niliyopewa. Ikiwa watu wananikubali na kuniappreciate, najiona sasa nina sehemu na nina sababu ya kufanya vizuri zaidi na zaidi, ili waone kwamba aliyeniteua hakukosea, ili niweze kuwatumikia vizuri Watanzania pamoja na taifa langu kwa ujumla.
Sasa kwa sababu uko live unatazama na maelfu, basi mimi nakupa nafasi uzungumze hata na wananchi wako huko ambao unawaongoza.
Aha, wananchi wa Meatu mimi nawapenda sana, ndio nimehamia katika halmashauri yenu. Naombeni ushirikiano wa kutosha, tuijenge Meatu mpya, Meatu nzuri, Meatu tunayoiwaza kila siku, na mimi nitawapeni ushirikiano, na kama tunavyojua kero yako wana Meatu tunasema wajibu wetu, na kwa mheshimiwa.